E bwana, yes of course. E bwana, hii ni Foxe TV. E bwana, call me Mr. Waraza. E bwana, leo tena tuko pande za Temeke. E bwana, pale ambapo Dada Love anaishi, Dada Love Dee. E bwana, huyu ni superstar ambaye sasa hivi tunamtazama kama star ambaye ni msanii ambaye anafanya vitu vizuri sana, pia ni mrembo hodari katika Temeke nzima. Bwana, tutaenda kupiga naye story mbili tatu, tutaenda kufahamu nini ambacho leo tunaenda kuzungumza naye. Bwana Dada Love, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh, mambo anasemaje?
Mambo yako fresh hapo gudi.
Harakati zinasonga
Harakati ziko fresh, ziko poa sana.
za masiku.
Za siku nzuri, sijui wewe.
Bwana, mara mwisho Love Dee tulizungumza na wewe Foxe TV, tulizungumza swala zima la wewe kwenye mziki wako wa sanaa, ambapo katueleza katika show ambayo unafanya unalipwa milioni 10, sijui unakumbuka?
Yeah, ni kweli nakumbuka.
Bwana, ilileta tafaruku kidogo kwa mashabiki zako wengi sana, walishindwa kuamini kwa nini au imekuwaje kwaje mtu kama wewe sasa hivi unalipwa milioni 10. Milioni 10 unalipwa lipwaje? Yani imekuwaje kwaje? Mbona milioni 10 nyingi afu kama ufanani nayo hivi?
Ano, hakuna mtu anayeweza kufanana na hela. Hilo naomba kwanza unielewe. Mashabiki zangu naomba mnielewe. Hakuna mtu anayeweza kufanana na hela. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanana na hela isipokuwa hela ndio inataka ifanane na mtu. Ushaelewa? Mimi kwa muonekano wangu jinsi nilivyo, milioni 10 napata, napewa. Kwanza naimba vizuri. Alafu isitoshe kwenye jukwaa nachangamka na confidence, najiamini. Yaani kiufupi nafanya kazi nzuri. Kwa hiyo milioni 10 ni rahisi mtu kutoa unapofanya kazi yake nzuri. Kwa hiyo ni kujiamini tu basi.
Yapo bwana, Love Dee anathibitisha, anasema kwamba hana kazi mbovu au vipi?
Yes, mimi sinaga kazi mbovu.
Bwana, tuachane na kuhusiana na milioni 10. Najua mashabiki zako sasa hivi washaamini kwamba kweli Love Dee analipwa milioni 10 na anafanya kazi ambayo inavyostahili, kwamba hana kazi mbovu. Bwana, tutazame sasa hivi kwenye staili yako ambayo tunakuona sasa hivi. Watu wengi hawajazoea kukuona hivi ambavyo unaonekana katika muonekano ambao uko nao. Watu wengi wamezoea labda akikuona na kuona na rasta zako zile. Leo bwana Love Dee umepiga kipanki fulani hivi, umenyoa, umetoka tofauti. Vipi kwani?
Nimeona nibadilishe huu muonekano kwa sababu sio rahisi mashabiki kila siku wanione katika muonekano wa kusikia rasta nini. Leo mimi nimenyoa na kiwembe tu, lakini leo nimenyoa 300,000 tu. Sitaki kuongea uongo, sitaki kupata dhambi kwa Mungu. Mimi leo nimenyoa 300,000 tu za Kitanzania. Nimemuita fundi wangu, kuna kiwembe peke yake kipo kinauzwa 50,000. Kwa hiyo kachukua viwembe viwili kwa 100,000. Na yeye mwenyewe nimempa 200,000. Kwa hiyo almost nimetumia kama 300,000 tu hapa. Mpaka Love Dee nimekuwa mzuri, nimekuwa vizuri, nimepata muonekano amazing. Kwa hiyo 300,000 tu za Kitanzania nilizotumia.
Love Dee bwana, umezungumza kwamba umenyoa bwana kwa 300,000, yani kwamba mpaka mnyoa umekamilika umetoka hivyo kwamba ni 300,000. Sasa mashabiki hawataki kuamini na imani wanaguna hapo. Sasa 300,000 umekuja kujaje? Hivyo viombe vya 50 ni viombe gani hivyo ambavyo wewe umenyoa? Yani umenunua viombe viwili kwa 100,000 alafu mnyozi wako kampa 200,000. Yani hivyo viombe vimekujaje kujaje? Ni viombe gani?
Viwembe vipo vinauzwa supermarket 50,000 kimoja, ila mimi kama mimi huwa mimi naagiza nje. Vipo viwembe viko maalum kabisa kwamba yani viwembe vya 50,000 ukiviangalia tu kule mbele unakuta vimeng'aa sana. Yani viwembe vyake kule mbele vimeng'aa sana. Kuna sehemu ambapo utanyolea, alafu kuna sehemu kama unataka kutinda pembeni, kuna sehemu vinakuonyesha unatinda. Na vile vile kama unataka kunyoa labda nywele za umma kwa pani, unaweza pia, kuna sehemu pia imekaa vizuri. Vile kuna sehemu fulani hivi inakuwa imekaa vizuri special kwa kunyoa nywele hizi za umma. Kuna sehemu fulani hivi imekaa, yani jinsi kile kiwembe ukikiangalia kina sehemu kama nne. Kina sehemu ya kwanza unaweza ukatumia kwa kunyoa kama hivi. Sehemu ya pili unaweza ukatumia kwa kutinda kama umu ukatinda. Sehemu ya tatu unaweza ukatumia kwa kunyolea umu. Sehemu ya nne unaweza ukatumia hata kwa bibi. Yaani imekuonyesha kila sehemu iko vizuri. Kwa hiyo mimi huwa naagiza nje viwembe, na niliagiza viwembe viwili, nimenyolea vimekusha. Na kile huwa kikinyolewa hakifai tena labda kurudia, au unaweza ukakatia kucha. Kile pale ukishanyolea unatakiwa utupe.
Okay, je, sasa kwa mfano labda mtu kama mimi nikahitaji kiwembe cha aina hiyo iko ambacho sasa hivi tunakizungumzia. Je, ni nini ambacho nakipata tofauti na hicho kiwembe? Bala je, napata kiwembe kama kiwembe au kuna cha ziada ambacho nitakipata zaidi ya hicho kiwembe?
Yaani naomba waelewe Tanzania. Yaani hiyo 50,000 ni kiwembe kama kiwembe. Yaani unapotoa hiyo 50,000 yako ni kiwembe kama kiwembe kinauzwa 50,000. Ila kina vigezo kama nilivyokuambia, kina sehemu nne tu ambazo zimewekwa special. Ushaelewa? Kwa hiyo Kiwembe kama kiwembe kinauzwa 50,000, sio kama unapata kitu cha ziada. Naomba wanielewa Tanzania. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio viwembe ambavyo natumia mimi au ndio kiwembe ambacho nimetumia mimi kujipendezesha kuwa kama hivi.
Okay, bado swali lipo kwa upande wa kinyozi wako. Umesema kinyozi wako anakunyoa kwa shilingi 200,000. Bwana, kichwa cha kwako lakini kinyozi anakunyoa kwa 200,000. Ni kipi na kipi? Yaani nini tofauti yake kwa mtu ambaye ananyoa 1000 saluni na mtu ambaye wewe ambaye umenyolewa kwa kiwembe lakini umenyolewa kwa 200,000? Tofauti ni nini?
Kuna tofauti kubwa sana kati ya kunyolewa na kiwembe na kunyolewa saluni na kunyolewa na kiwembe ambacho nakitumia mimi cha gharama ya shilingi 50,000, kwa sababu mtu anayenyoa saluni ni lazima atatoka upele. Jamani, kuna watu wengi tunaonaga wanatoka upele kwamba amenyolewa saluni lakini katoka toka miupele ajabu ajabu, alafu anakuwa hapendezi. Yaani apendezi apendezi kabisa, ila anaforce. Ila kama unanyoa na kile kiwembe ambacho nilichokuambia mimi, hautumii nguvu. Hata wewe unaweza ukaninyoa kwa sababu hutumii nguvu, afu kile kimekuelekeza kila sehemu kwamba hapa kona, hapa hivi, hata uso wa mtu imekuelekeza kabisa, hapa utatinda hivi, hapa utakata hivi. Kwa hiyo ni kiwembe ambacho kimeweka muongozo kwa kila kitu. Ushaelewa?
And how about basi ungetumia kiwembe cha 100 au kile cha 50, je, ungetumia kiwembe cha 100 au 50, je kwako ingekuwaje?
Siwezi nitumie shilingi 100 mrembo kama mimi. Mtoto mzuri, mtoto mkali, muonekano wangu kama unavyoniona.
Labda
Natumiaje kiwembe cha 100, cha 100, mia hii, mia hii kama 100 natumia kiwembe cha 100. Naanzaje kwanza kutumia kiwembe cha 100?
kinanyoa lakini
Ah no, siwezi. Kwanza nahisi kitani, kwanza kinashikwaje? Nahisi kitanikata. Yaani kiwembe ninachotumia mimi hicho nimekwambia. Yaani siwezi kutumia kiwembe cha 100. Mtoto mzuri, star. Sasa hivi Temeke nzima mimi ni star, alafu nitumie kiwembe cha shilingi 50,000, cha shilingi 50, sijui 50, sijui 100. Kwanza 100 nayo hela au 50 nayo hela. Siwezi.
Boss lady.
Siwezi, yani siwezi kwa sababu matumizi yangu mimi kwa siku 200,000 300,000. Hiyo kataa ukubali. Dina tu natumia kwanza breakfast natumia 50,000. Dina natumia 100,000. Jioni natumia 100,000, 50,000 nafanya shopping kupendeza kama hivi nini. Ushaelewa? Kwa hiyo siwezi kutumia kiwembe cha 100.
Okay, sawa, tutazame basi kidogo kwa kinyozi wako pale, tusitoke hapo. Kinyozi umesema umemlipa 200,000, lakini mbali ya kukunyoa kichwa au kukupendezesha kwenye kichwa chako, je, kuna mahali kwingine kokote ambapo yeye anaweza akakunyoa?
Ananinyoa sasa ninyoe kwa nini? Mimi ananinyoa basi nikwambie mimi nimenyoa, kaninyoa kichwani huku hivi. Kaninyoa huku. Kaninyoa kwa bibi, wala sio shida.
Kinyozi huyo.
Kinyozi kaninyoa. Sasa kwani kuna nini? Kwani wale wanaofanya massage, unajua kuna wengine wanafanya massage, hujawahi kuona? Unafanyiwa massage ndio inaleta hisia kali sana. Sasa mtu anakunyoa na kusafisha upate hisia jamani. Siwezi.
Okay, umeongelea kwamba kinyozi wako licha ya kukunyoa kichwani amekunyoa kwapani, amenyoa kwa bibi. Sasa tofauti labda anakunyoa, labda kinyozi hajaonyesha tamaa yoyote, labda kutamani labda kutembea naye kimwili kwa muda huo.
Kutamani lazima, sijogoo anapanda mtungi.
Kwa ukatembea naye ama
Kutamani lazima, kutamani katamani, ila siwezi kutembea naye kiurahisi. Hana hela ya kunipa mimi kwa sababu mimi kama mimi mwanaume wangu amenipa hela ndogo. Hela ndogo kabisa ambayo naweza nikafanya naye hata milioni 2. Sasa hana milioni 2, hana yule. Kutamani katamani, ila nimemwambia milioni 2 ipo.
sasa anakunyoa lakini
Ano, hata kama ananinyoa sio shida kwa sababu ananinyoa bure. Jibu hapana, nampa hela. Kwa hiyo sijaweza kufanya naye chochote.
sasa uone ni majaribu au unampa, kwa nini ushinde sasa kumpa kile ambacho kinastahili kama jogoo anapanda mtungi?
Ni kazi yake, tumeelewana kunyoa shingapi, akaniuliza unanyoa kichwani tu au unanyoa kote? Nielewe hapo. Alivyoniuliza hivyo nikamwambia hivi, kama ananyoa kichwani tu shingapi? Akasema kama unanyoa kichwani tupu tafanya 150,000. Ila kama unanyoa mwili mzima it means kwamba na pamoja na kwa bibi tafanya 200,000. Kwa hiyo nikaona just okay kwa sababu hela ipo. Kwa hiyo nikamwambia njoo utaninyoa kichwani, utanyoa kwenye makwapa na kwa bibi. Ushanielewa hapo?
Sasa kwa nini asikunyoe boyfriend wako anakuja anakunyoa kinyozi tu from nowhere anakunyoa, alafu mwisho siku inafika hatua sasa inakuwa changamoto kwake?
Kusema kweli mimi boyfriend sina. Boyfriend sina, ila natafuta boyfriend au natafuta mwanaume ambaye atakuwa ananiweza, tunawezana kwa tabia, yani kwa vitu vingi, ila kwa sasa mimi nipo mwenyewe, sina boyfriend.
Kwa nini sasa?
No, boyfriend nilikuwa naye ila kuna mambo tumepishana pishana, ni boyfriend wangu amemind sana nilivyo sema mimi nimefanya show ya milioni 10, yeye boyfriend wangu kamind sana. Kwa nini unawatangazia watu una hela? Lengo lako nini? Wakija wakikukaba.
Okay, sawa.
Love D, umetueleza kwamba tumeongelea swala la massage. Je, wewe kama wewe ushai pia kufanya massage?
Ah, no, mimi sijawahi. Mimi kusema na ukweli wa Mungu, mimi nikifanya massage napata hisia kali sana. Yaani ukitaka unione mimi ni mwepesi au ni laini sana, mimi nifanye massage. Yaani mimi nikifanyiwa massage nakuwa romantic sana.
Huwezi kujizuia
Nashindwa. Yaani kwa hapa atanisamee. Kwa hiyo mimi sijawahi kufanya massage. Mimi binafsi sijawahi kufanya massage.
na utegemei.
Wala sitegemei. Labda nifanyiwe massage na baby.
Sasa kwa mfano labda nikakupa ofa, labda nikupeleke ukafanyie massage, huwezi kwenda kufanyia massage?
No, siwezi kufanyiwa massage.
Okay, basi okay. Tutazame sasa hivi kwenye upande wa mahusiano. Umesema huna boyfriend, boyfriend wako uliachana naye kwa sababu ya changamoto ambayo ulikutana nayo kati yako wewe na yeye kuhusiana na hiyo milioni 10. Okay. How about mtu akija anahitaji mahusiano na wewe Love D, wewe kama wewe, mapokezi yako au kipi ambacho unakihitaji kutoka kwa mtu ambaye atakuhitaji?
Ah, kiufupi, yani kwa mtu ambaye anahitaji kuwa na mimi, Love D saizi hana mtu, ila kama mtu atahitaji kuwa na mimi, kwanza kuna mambo ambayo anatakiwa azingatie. Kwanza Love D kupika hajui. Love D sio mtu wa kupika, Love D sio mtu wa kuosha vyombo.
Love D, hujui kupika mpaka leo?
Sijui kupika. Mimi nimekulia yani kwenye maisha fulani laini hivyo, ushaelewa. Mimi baba yangu ni bosi, mama yangu pia ni mtu ambaye anafanya, ni askari. Baba yangu mama yangu wote ni maaskari. Kwa hiyo tulivyokuwa tulikuwa tuna mouse girl wengi. Kwa hiyo mimi sijui kupika, unavyoniona mpaka leo. Sijui kupika, sijui kuosha vyombo. Nguo yangu sijui kufua. Sisemi uongo, mimi nguo sijui kufua. Mimi nguo nafuliwa mpaka leo, nafuliwa nguo, napikiwa, natengewa. Kazi moja tu mimi ni kula basi. Lakini kama atatokea mwanaume anahitaji labda kuwa na mimi kimahusiano au kwa kunioa, anakaribishwa, ila hakikishe mimi sijui kufua, sijui kupika unavyoniona. Na nikie kwa kila ninachokitaka anihudumie. Awe mtu ambaye anaweza kunikea. Cause mimi ni msanii, naimba, nishaanza kwenda mbali sana. Yaani ni star kwa ufupi, mimi ni star sasa hivi. Mpaka kutembea naona aibu kwa sababu kila kona, Love D umetutangazia umelipwa milioni 10, sijui nini, watu wengine wanataka kunikaba. Hao watu wanaotaka kunikaba mimi kwa ajili nimesema labda nalipwa milioni 10, wanataka kunikaba mtaani nikitoka nje, yani naogopa kutoka nje. Hapa leo tu mmenikuta tu bahati, nimeambiwa kuna wageni nje wanataka kuzungumza na wewe Love D, kwa inabidi utoke. Nimetoka tu kama dharura, ila kuna watu wananyemelea nikabe ile milioni 10 mpaka najuta kuongea kwamba kwa nini milioni 10, kwa sababu milioni 10 ipo ila sitembei nayo, iko benki, ushaelewa. Mimi hela nimeweka benki, lakini unakuta watu sangine unaweza ukatembea mtaani, watu wanajua labda nina milioni 10 kwa hapo nilipotembea, wengine wananikaba. Yaani mambo mengi, mambo mengi kwa kweli. Yaani watu ni wengi sana wanaonifuatilia, wanadhani labda natembea na milioni 10, si kweli. Ndio hivyo.
Sasa je, mtu ambaye atahitaji kumwoa Love D sasa hivi ajiandae kwa gharama ya mahari ya shilingi ngapi?
Ah, mahali sitaki nyingi. Cause mimi ni mtoto wa Kiislamu kwanza, watu ambao watambue mimi ni mtoto wa Kiislamu. Dini yetu sisi mahali yoyote unaweza ukaolewa, ila isiwe ndogo ikazidi, yani kama milioni 15 tu inatosha mahali. Mimi sitaki mahali nyingi, milioni 15 inatosha.
Milioni 15.
Milioni 15 inanitosha.
Zaidi ya hapo?
Ah, zaidi ya hapo hapana, kwa sababu mahali kwa Muislamu inatakiwa iwe ndogo, kufanya wepesi ili mradi kuepuka na zile zinaa, ushaelewa. Tukiwa tufanyie wepesi wanaume kwenye ndoa ili mtu aoe. Kwa ndio maana nikaweka tu kwamba milioni 15 finish inatosha. Yaani sitaki iongezeke kwamba labda milioni 20 30, no. Nitamtia uzito wa kunioa. Mimi nataka kuolewa, niko mwenyewe tu na sina mtu, ila mali yangu nahitaji milioni 15.
Okay, sasa Love D, lakini unajua kwamba kwenye ndoa kuna changamoto. Sasa wewe changamoto zipi ambazo uhitaji au utamani hata kuzisikia wakati ukiwa kwenye ndoa?
Kwanza kuzaa sipendi neno kuzaa. Watanzania naomba wanielewe. Mtoto siwezi kuzaa, nazaaje? Nasikia wanaumia. Sasa mimi kitu cha kuumia mwili wangu siwezi. Mimi kuzaa hapana. Yaani tena hapana kabisa kuzaa. Na kitu kingine sijui kwenda kwa mpalange. Mimi siwezi kwenda kwa mpalange.
Kwa mpalange?
Kwa mpalange. Maana nasikia ukishaolewa kuna kuzaa, wengine wanasema sijui wanaenda kuishi kwa mpalange. Mimi hapana. Kwenda kwa mpalange na kuzaa hivyo vitu viwili hapana. Yaani kama atanioa afa atavumilia kuzaa hapana, tutakula bata tu anytime, tutatoka, tutafanya mambo mengine. Ila sijui kuzaa au kwenda kwa mpalange hicho kitu hapana kwa kweli.
Sasa mwanaume gani ambaye atakubali akuoe afu mwisho wa siku usizae naye Love?
Ano, inategemeana, kwani kufanya maisha ni lazima muwe na watoto. Tunafanya maisha yanakuwa maisha mazuri ambapo kila mtu anakaa na maisha yake. Mambo ya kuzaa si Siwezi, naumia kuzaa, wanasema unaumia nini hivyo. Nasikiaga story sana, hata mama anipa asema wewe usiombe utalia, yani wewe niletee jeuri ukija kuzaa wewe, ananiambiaga wewe. Basi nikisikia hivyo naogopa hata nikiangalia mwenyewe mwili wangu laini mteke mteke, naogopa kuzaa hatari.
Bado mwili mbichi.
Yani mteke, yes, unaniona tu kwanza nilivyo soft, mtoto mzuri, muonekano.
Sukari ya Temeke.
Piskali mzee, ukiwa nayo mimi unalinga. Yaani popote pale unapita na mimi. Shanielewa hapo?
Wewe unadhani Love ni kitu gani ambacho cha tofauti cha kuwa nacho zaidi ya wanawake wengine wote ambao wewe unawatazama?
She's a black beauty. Mi black beauty, mimi mzuri, tako, mwili wangu laini, paja langu laini. Yaani niko vizuri muonekano. Popote unapita na mimi, afu na confidence, mcheshi, najiamini, najikubali, ushaelewa. Sina uoga, simwogopi mtu. Namheshimu kila mtu, mkubwa, mtoto, mzee, mimi namheshimu, ila Love ni mzuri. Tuache masiara, mimi mzuri jamani.
Sasa mbona comment zilikuwa nyingi bwana Love, bwana Love mbaya, Love bwana haeleweki, Love bwana hana tako. Hebu unataka usimame kwanza walingishie watu kwamba kweli wewe ni mzuri afu tako unalo. Ni walingishie. Nataka walingishie watu.
Hii sio tako hii. Tako dogo hii. Tako dogo hili Fox. Kwambie. Hilo tako.
Jamani mliona tako hilo? Bwana hakuna kigodoro humo.
Kigodoro sina kigodoro.
Bwana Love ndio huyo hapo, Love D ametuonesha kwamba tako analo, uzuri anao. Love, tuendelee kupiga story. Mimi na enjoy sana kupiga story na wewe Love. Bwana, okay, watu wameamini, wamethibitisha hilo, wameona kwamba Love ni mzuri, Love anataka, Love anahitaji huduma ambazo kweli zinastahili. Au vipi? Bwana, sasa tutazame kwenye maisha ya Love ya kimuziki. Bwana, nini tutegemee au mashabiki zako wategemee nini sasa kwenye muziki Love kama Love?
Kazi nzuri, kazi nzuri zinakuja, wategemee mashabiki, kazi nzuri zinakuja. Kolabo na msanii wa nje inakuja.
Msanii wa nje.
Kolabo na Davido, watu siwaamini. Kolabo na Davido inakuja. Watu wategemee kazi nzuri. Kazi ipo studio tayari. Nishafanya kazi. Kwa hiyo natakiwa ni shoot video wiki ijayo na shoot video. Kwa hiyo wategemee kazi nzuri inakuja na Davido, wasikose kumfuatilia tu Love DTZ.
Sasa watu wanaweza wakasema labda ni kiki, Love anatumia kiki labda kujitamba, labda na ngoma, labda na Love D, na Davido ama nini. Hebu waambie watu kama sio kiki bwana.
Jamani sio kiki, niko serious, I'm serious. No good about that because you know that we know how do we take over so that it can make will time no nobody no.
Bwana, bwana, bwana. Love kumbe hadi Kiingereza unachapa.
Nachapa mzee baba, nimesoma Kiingereza, nimesoma mimi mpaka 6 from 6.
Kwa hiyo wasijikanyage kwa sababu utawadanganya.
Sijikanyage mzee, Kiingereza kimelala hapa.
Bwana, sasa tutazame Love ukiwa studio. Na kwa mfano ukiwa na rekodi ngoma, wewe unakuwa kwenye hali gani labda ukiwa ndani labda na producer mna rekodi ngoma hivi, hali gani ambayo unakuwa uko nayo ndani ya studio?
Kiukweli mimi nikiwa studio kwanza huwa nasumbua sana kurekodi, ushanielewa? Na huwa nasumbua kwa kitu. Yaani naweza nikaenda kwa producer mgeni ambaye sijawahi kufanya naye kazi, you know? Nikafanya kazi akawa na so Love, mbona kila nikikuelekeza imba hivi Love unaimba hivi? Kila nikijitahidi Love imba hivi, mbona ukai katika uimbaji wa hisia? Yaani Love sikusomi kabisa. Yaani mimi huwa mpaka nizagamuliwe na huyo producer. Nadhani wapenzi wa Baba Levo watakuwa wanatambua nini maana ya kuzagamuliwa. Yaani producer akinizagamua ndo nikienda naimba kwa hisia. Zile salamu ulizotuma nimezipokeaga.
Bwana, bwana, kuzagamuliwa.
Mpaka uzagamuliwe ndo unaimba kwa hisia. Kama hujazagamuliwa mzee unaimba yani ueleweki. Kama huna kipaji vile mzee, kumbe kipaji kipo mzee na unaimba vizuri. Lakini unakuta sometimes huwezi kuimba vizuri. Unakuwa Love mbona ueleweki, time inaenda, kuna wasanii nje wananingoja nini? Alikiba nje ananingojea, afu wewe unaleta mambo ya kijinga. Alafu imba kwa hisia basi, ili hata unayemwimbia ajue kwamba wewe unaimba kwa hisia nini. Kwa hiyo akinizagamua yule producer, akishanizagamua, akinizagamua, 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 ndo napata zile hisia za kuimba. Basi nikianza kuimba naimba kwa hisia Pole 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 naimba nimelegea, sema kumbe Love kipaji unacho na unaimba vizuri. Ulikuwa unanichezea akili yangu, dawa yako wewe ndio hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Huyo sasa kwa producer ambaye amekuzoea sasa anakuwa anakuzagamua mara ngapi ili sauti itoke ya hisia? Mara ngapi huwa anakuzagamua?
Kuzagamuliwa ni mara moja tu mzee, kuzagamuliwa kila saa mara moja tu. Siku ya kwanza ile bado mgeni akisha kustua pale, unakuwa kama unamwimbia yeye, hisia zinakuja kwake yeye sasa. Yaani unaporekodi unakuwa na zile hisia sasa za kuimba kwa hisia.
Kuna sauti za hatari zinakuja.
Kuna sauti fulani hivi na mbwembwe na madaha fulani hivi unayaleta basi pale hisia mzee, siku moja tu kuzagamuliwa.
Hebu angalau hata nisikie sauti ambazo ukiwa unazagamuliwa zinatoka.
Za kuimba au?
Hiyo hiyo, yani kwamba producer anahitaji afu leo ukizagamuliwa sauti inatokaga, nataka nisikie.
Ngoja niku. Zile salamu nilizotuma nimezipokeaga, eti anataka kuja kwangu taraka rejeana. Nikikumbuka alivyonitenda, moyo ndo na sita na manyanyaso tu visavisha, kuishi kama ndege kubahatisha, ila nitakusamehe baba.
Mda huo producer anarekodi ngoma, mda huo unazagamuliwa.
Ashazagamua hapo mzee, sauti imechange, macho yamelegea mzee kama nyanya.
Bwana, sasa tutegemee kitu gani ambacho cha tofauti sasa hivi tutaenda kukiona kwa Love, ambao sasa hivi kwenye maisha ya Love, kwenye mziki wa Love na kwenye kila kitu ambacho kinamhusu Love? Kipi ambacho tunachoenda kukiona sasa hivi cha tofauti?
Kuna cha tofauti ambacho kinakuja, sio muda mrefu nitakuja kuwatambulisha gorofa rasmi. Kuna gorofa rasmi nalifuatilia, namalizia hela bado kidogo tu. Kwa hiyo bado naendelea kufanya show ile niliyofanya show juzi, kuna nyingine, kuna show nyingi ambazo zinakuja zenye hela nzuri zaidi ya milioni 10. Maana kuna watu wanashangaa kwamba Love anapataje milioni 10 sijui nini. Gorofa soon natambulisha. Na hati sitambulishi na maneno. Watanzania naomba mnielewe, sitambulishi kwa maneno, nitatambulisha na vielelezo kabisa. Kutakuwa kuna hati, kila kitu. Gorofa la sijui tuseme la ngazi tatu, sijui wanahitaje. Embu nisaidie, wanahitaje Ngazi tatu mzee.
Ngazi tatu hiyo.
Sio muda mrefu nilishalianzia hela nusu. Sio muda mrefu nitakuja rasmi kutambulisha. Hapa ndo anaishi rasmi Love Dee, gorofa liko Morocco Posta, si muda mrefu.
Bwana, sasa umetueleza kwamba tujiandae kulipokea gorofa la Love Dee ambapo unalizindua rasmi pale Morocco, si ndio? Sasa tutazame Love kama Love kwenye swala la fashion ama la kuingia shop. Gharama shilingi ngapi ambayo wewe mpaka utoke umetoka chinja, yani umependeza, yani unatumiaga gharama shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka tu kama milioni 3 hivi. Kwa haraka haraka tu kama hapa unavyoniona leo kuanzia juu mpaka chini. Hapa leo nimetumia 200,000 kwa sababu nilikuwa na haraka haraka sana. Nimetumia tu kama 200,000.
Okay, sawa. Umetumia 200,000, okay, watu wamesikia na wameelewa hilo. Sasa Love, umesema kwamba bado unahitaji boyfriend ambaye unaweza ukaishi naye kwa vigezo ambavyo wewe unavihitaji. Okay, how about mtu ambaye akija sasa hivi wewe una hela na mtu anahitaji kuwa Mario kwako na ana mapenzi ya dhati kwako. Je, utaweza kumlea au uko tayari kwenye hilo?
Katika vitu ambavyo sivipendi, naomba mnielewe mashabiki. Katika vitu ambavyo sivipendi kulea mwanaume. Mimi napenda kulelewa sana. Mimi mtoto mzuri. Siwezi kukaa na mwanaume nimlee. Alishalelewa kwa mama yake inatosha. Siwezi kuchukua mwanaume mimi nikaja kumlea. Hicho kitu hapana. Yaani anatakiwa atokee mwanaume ambaye ana confidence, anajiamini, mwenye kazi nzuri na mwenye hela kama nilivyozungumza. Siwezi kumlea mwanaume hata akawa mzuri mpaka anapinduka juu chini, siwezi. Kulelewa alishalelewa na mama yake, kinachobaki sasa hivi anilee mimi.
Waje wenye hela zao.
Nataka watu wenye hela zao.
Okay, sawa. Love Dee kama Love Dee ndo amezungumza hivyo bwana, anasema yuko single na anategemea sasa apate mtu ambaye atakuja mwenye hela zake ambaye ataweza kumhudumia Love Dee for the each and everything. Bwana, kama upo single na una pesa, Love Dee yuko single. Afu yani yuko free wakati wowote, siku yoyote, saa yoyote. Yani wewe tu unasoga zako. Bwana, usisahau kutazama tena Foxe TV. Bwana, call me Mr. Waraza. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante sana.